Mechi ya Taifa Stars ya Tanzania pamoja na Morocco ni mechi ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, haswa tu baada tu ya Wakenya kuweza kuingilia kati kuanzia tu hivi majuzi na pia kuweza kununua tiketi karibu nusu za mechi ya Tanzania pamoja na Morocco, kitu ambacho pia kinaendelea tu kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, ambacho pia kimeweza kuwatishia Watanzania wengi ambao pia sasa hivi tu ama kuna Wakenya ambao pale katika mitandao za kijamii ambao pia wameweza kusuggest kwamba wameweza kutoa tu taarifa kwa CAF kutaka tu mechi ya Tanzania na Morocco iweze kuhamishiwa Kenya, kwa sababu huenda labda Tanzania hawatakuwa na mashabiki, wakisema tu ya kwamba labda Wakenya wengi wamenunua tiketi na hao ndio wanataka ama wako na hamu sana ya kuweza kutazama hiyo mechi katika nchi ya Kenya hapo kesho, mechi ambayo pia imesubiriwa na watu wengi tu zaidi, kitu ambacho pia Watanzania wengi tu pia wanaendelea kupinga pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu ni issue ambayo pia imekuwa ikiendelea ya nivute nikuvute pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na Kenya pamoja na Tanzania, mpaka imefikia mahali inasemekana kwamba CAF wameweza kutumiwa message nyingi sana na Wakenya wakitaka mechi ya Tanzania na Morocco iweze kuhamishiwa Kenya, kwa sababu tayari Wakenya wana tiketi nyingi sana za hiyo mechi na wako na hamu ya kuweza kutazama, wakisema tu ya kwamba wakipeleka mechi ya hapo kesho Benjamin Mkapa basi haitakuwa na mashabiki, kwa sababu tayari Wakenya walishavamia tiketi za Tanzania na kuweza kuzinunua licha ya wao kuwa Kenya na mechi inachezwa Mkapa Stadium, kitu ambacho pia kitaweza kufanya labda mechi ikose watu kabisa. Lakini sasa hivi tu ni issue ambayo pia ama ni debate ambayo pia inaendelea pale katika mitandao za kijamii kuweza kupatia CAF pressure kuhamisha mechi ya Tanzania na Morocco kuchezwa nchini Kenya ama kuchezwa tu hapa nchini Kenya hapo kesho, kitu ambacho pia labda kina uwezekano ama pia kitawezekana, kwa sababu ni issue ambayo pia inaendelea tu pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu Kenya wako na mechi na Madagascar na pia tiketi za Kenya na Madagascar imekuwa ngumu sana kuweza kupata Wakenya wote, na ndio maana tu wanasema kwamba wanahitaji mechi mbili hapo kesho ili tu waweze kuzitazama zote, kwa sababu mechi ya Madagascar na Kenya itaanza 5 ama saa 11 jioni, wakati ambao pia ya Tanzania itaanza saa 2 pamoja na Morocco, kitu ambacho pia watu wengi tu wanaendelea kujadiliana pale katika mitandao za kijamii, ambayo pia inaonekana Wakenya wanaendelea tu kuweza kutupia ama neno Tanzania kwa kukosa kununua tiketi zao, mpaka imefika mahali mpaka sasa hivi wanaweza kuwasaidia, kitu ambacho pia tunafuatilia kwa karibu kufikia hapo kesho, ama hapa hivi leo tutakuwa tumejua tu taarifa kamili ambayo pia itakuwa inatoka kwa CAF baada tu ya kuonekana Wakenya wengi kuweza kuvamia mtandao wa CAF kuweza kuwataka waweze kuhamishia mechi hiyo nchini Kenya. Ukumbuke tu Kenya wakishinda Madagascar basi watakuwa wanaenda kule Tanzania kuweza kucheza semis zao kule, na ni kitu ambacho pia labda kitaweza kuaffect kwa sababu tayari wameweza kufanya Tanzania wakaweza kupanic baada tu ya wao kuweza kununua tiketi zao. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yako.